Wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtu ambaye upo ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa kama upo kwenye ufalme wa Mungu, maana yake wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani. Kwa kama wewe ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, inakupasa utumie kanuni za Mungu kufanikiwa hapa duniani, ili watu wa mataifa watakapokuona wewe umetumia mbinu za Mungu kufanikiwa, na wao watatamani wazifuate hizo mbinu ili watamrejea Mungu wako. Lakini kama wewe mwana wa Mungu ukitumia mbinu za dunia hii, maana yake hautakuwa na sababu ya kuwavuta wao. Lakini ili tuwavute, tutumie mbinu za Mungu kufanikiwa. Tunapotumia mbinu za Mungu kufanikiwa, na kwa sababu mbinu za Mungu huwa hazifeli, watakapoona sisi tumefanikiwa, wakituuliza siri ya mafanikio yetu, tukawaambia kwamba ni Mungu. Kwa namna hiyo tutawashawishi waje kwa Mungu wetu. Haleluya, amen. Kwa maana yake nini? Ujumbe wa Mungu amenipa ni wito kwako ya kwamba 2023 sisi wana wa Mungu, kama unakumbuka kipindi nimekuwa nikihubiri sana kwa habari ya Roho Mtakatifu, si ndivyo? Kama unakumbuka nimekwambia ya kwamba haiwezekani mtu wa rohoni asiishi maisha ya rohoni. Ni ajabu samaki ashindwe kuogelea. Mtu wa rohoni lazima aishi maisha ya wapi? Ya rohoni. Haleluya, amen. Maana yake mtu wa Mungu lazima aishi katika kanuni za kimungu, afanikiwe kwenye kanuni za kimungu. Kwa sababu gani? Kama na ndio maana mimi wale ambao wapo karibu yangu wanajua kwamba kuna baadhi ya wahubiri wa mimi siwasikilizaji. Kwa nini? Mimi mtu ambaye anasoma kitabu alichoandika milionea wa kimataifa, alafu anakuja kuhubiri kanisani, mimi simsikilizi. Kwa nini? Sitaki nijifunze kwa milionea wa kimataifa, hata kama ni milionea wa kwanza duniani. Kwa nini? Sitaki wa milionea aje ajivune ya kwamba nilitumia mbinu zake za kidunia ili nifanikiwe mimi mwana wa Mungu. Haleluya! Ila natamani ya kwamba nijivunie mbinu za kimungu, watu wa kimataifa wakiona waniige mimi, sio mimi niwaige wao. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na naomba nipige kampeni kwa jina la Yesu. Hebu sema piga kampeni. Na naomba nipige kampeni kwa jina la Yesu. Hakuna mbinu ambazo toka dunia inaanza mpaka leo hazijawahi kushindwa kumfanikisha mtu kama mbinu za kimungu kwa jina la Yesu. Haleluya. Na naomba nipige kampeni. Hakuna mbinu nyepesi kufanikiwa kama mbinu za kimungu. Naomba nipige kampeni tena nikwambie,